Subiri kwanza, Masiala. Kwa umetoka Kongo?
Mimi nimetoka Kongo jamaa.
Kongo sehemu gani?
Nimetoka Goma.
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 Goma, Goma, Kongo, Okay, wewe binafsi una neno gani la kuambia wana Simba siku ya leo?
Goma town, yes. Wana Simba wasubiri. Wa Kifaransa wanasema baza maîtrisable. Yaani hao nimeoka kilingana na Kifaransa baza maîtrisable. Yaani ni watoto wadogo sana. Wanashikirika hapa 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 hapa. Yaani msimu huu jana juzi bado wanakuja. Sasa bora wangebaki wangesepa hata kwenye mapumziko wangesepa hata.
Ni mara sita mfululizo mnawafunga. Unafikiria labda nyie mpo bora kwa upande gani mpaka inapelekea kupata matokeo mazuri?
Sasa mzee, tuna maforward mazuri, tuna madefender, yani timu nzuri iko vema mzee wangu.
Na labda unafikiria wao Simba waweze kufanya nini ili waweze kufikia mahala ambapo mlipofikia nyie?
Mzee warudi tena nyuma, wakae vikao karibia sita tena mpaka watapata suluhisho. Ndio.
Bwana, tumeona umetokea Kongo, pengine kitu gani kimekushawishi zaidi kutoka Kongo hadi Tanzania kuja kuiangalia Yanga?
Mzee, Yanga ni timu ya kwangu. Hebu nikuelezee kitu kimoja. Yanga ilikuwa timu ambayo hatujali sana Kongo, lakini tulikuwa hapo na timu moja inaitwa TP Mazembe, ilikuwa kali kabisa. Yes, Mwarabu alikuwa akifika anapigwa, Msauza anapigwa, lakini hata tulikuwa tumeandika kwa herufi kubwa kama mgeni lazima apigwe, lakini tukakutana na Yanga, mzee Yanga akavunja rekodi hapo hapo, tukasema hapo ikaanza hapo hivi.
Bwana, pengine Yanga ilianza kuzungumzwa kwa ukubwa wakati gani pale Kongo?
Sasa si nimekueleza kama wakati ilipiga Mazembe nyumbani, tulikuwa tumeandika mgeni lazima apigwe, lakini Yanga akatufunga hapo hapo. Na kutokea hapo Yanga leo tukasikia kwenye nani tumeokewa Yanga. Mzee ya Kongo hatulali kabisa.
Neno lako mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga tubaki Yanga. Mtu asikuchanganye huko, Yanga ni Yanga. Aha.
Asante sana.
Asante.